Nimeulizwa swali hapa linasema, Shehe, tunaomba mtufahamishe, tumesikia kuna roho tatu. Roho tatu hizi. Roho ya kwanza inakuwa peponi, roho ya pili inakuwa motoni, na roho ya tatu inakuwa inatembea tembea tu. Tunataka ufafanuzi juu ya hizi roho. Hii mimi sijapata kusikia hii kwamba kuna roho nyingine inatembea tembea, na hata sijui ni lini itakuwa inafanyika hivyo, au hizi roho zilizoko barzakhi sasa hivi. Hii kwangu mimi inakuwa ni latest release mpya. Mimi ninavyofahamu, kwa sisi tulio hai, Allah ametuambia tuna nafsi za aina tatu. Nafsi zetu zimegawika sehemu tatu, ndo zilizotajwa kwenye Qur'ani. Lakini kuna mujtahidin wamedadavua mpaka wakasema ziko nafsi kama 8, na kwa sababu watu wana uwanja mpana wa jitihadi wanaweza wakapata nyingine zaidi ya hizo, lakini kwenye Qur'ani zimetajwa nafsi tatu. Kuna nafsu lawama, iko kwenye Suratul Qiyama, tumepita hapo. Kuna nafsun amaratun bisui, kuna nafsi inayoamrisha maovu, na kuna nafsun mutmainnatun, nafsi iliyotulia kama ilivyo kwenye Suratul Fajr. Hizo ndo zimetajwa kwenye Qur'ani. Nafsu lawama ni nafsi ya mu'min, lakini kwa sababu hakuna aliyetakasika anaishi kama malaika, huteleza hata muumini akafanya kosa, lakini athari ya imani yake, mtu muumini akifanya kosa huwa hana raha baada ya kukosea, anajilaumu. Kujilaumu kwake kunampelekea kutafuta ufumbuzi wa matatizo aliyojitafutia, na kawekewa tauba na istighfari, basi hapati amani. Atajitahidi kutubu, kuomba msamaha, kujuta kwa nini alifanya, na mara nyingine huchukua tahadhari asije akarudia tena. Hii ndo inaitwa nafsu lawama, inakosea alafu ikajuta kwa nini imekosea. Na nafsu amaratun bisui ni nafsi ya mtu kafiri, yani yeye maisha yake hapa duniani ni ule ukafiri, yale ya shari ndo hobi yake, na ukimwita kwenye kheri kwake yeye inakuwa ngumu. Ndo kama hawa wanaozungumzwa humu. Nafsi yake huyu inamuamrisha maovu mpaka roho inatoka, yuko hivyo. Na nafsi nyingine ya tatu ni an-nafsul mutmainna, nafsi ambayo imetulia kwenye imani yake na taa. Huyu ni mtu performance yake nzuri, mara nyingi huwa yuko kwenye kupatia kuliko anavyokosea. Sasa huyu hata akifa anakufa anaenda zake kwenye kheri. Yule wa kujilaumu, inawezekana katika maisha yake akaja akakwaa matatizo akaingia kwenye kosa, kabla haujafika wakati wa kujilaumu akatubu, ikawa mauti yamemkutia huko, anaondoka vibaya. Hivi ndo ninavyojua. Lakini pia kunaweza kukaibuka suala, kwani kuna tofauti kati ya roho na nafsi? Ndiyo. Roho huwa ni kitu ambacho hakuna katika sisi viumbe ana elimu nacho, na Qur'ani imetukatalia, hatuwezi kujua elimu ya roho. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Mtume, watu wako wanakuuliza kuhusu roho ni nini, waambie roho ni katika mambo yaliyo katika mamlaka ya Mola wangu, na nyinyi pamoja na ujuzi wenu huo hamjapewa elimu isipokuwa kiduchu. Kwa hiyo hamwezi kujua elimu ya roho, lakini Allah ndo anajua roho. Ni kitu ambacho huumbwa mwili tumboni kwa mama, Halafu hiyo roho yake ndo ikawekwa kwenye ule mwili, yule kiumbe ndo akawa hai. Na kuuondoa uhai, hiyo roho ndo hutolewa kwenye mwili, mwili ukabaki pale kama gogo, watu wakachezea wanavyotaka. Roho Allah anajua alipoihifadhi. Sasa hiyo roho ikiwemo kwenye mwili, mwili wenye roho ndo unaitwa nafsi. Activity zote za huu mwili ni kwa sababu una roho. Sasa nafsi ni mtu ambaye yuko hai, ana mambo yake, ana maamuzi yake, anaweza akawa katika hizo hali tatu. Anaweza kuwa kanyoka, anaweza kuwa kapinda, na anaweza akawa yuko baina baina. Inategemea sasa ataondoka ondokaje duniani. Na siku ya hukumu pia tumeambiwa kuna watu watakuwa moja kwa moja wako upande wa kulia, na kuna wengine watakuwa upande wa kushoto, na kuna wengine wanakuwa kesi zao zipo lakini zinaakhirishwa mpaka wamalize hawa wa kulia moja kwa moja na wa kushoto moja kwa moja. Wale ni ashabul arafi. Lakini hakuna mahala patatu, mahala pa kufikia ni sehemu mbili tu. Hukwenda peponi, utaenda motoni. Sasa hawa ashabul arafi ni kwamba hisabu za mema na mabaya yao ziko sawa. Wanaambiwa shauri lenu litazingatiwa baadaye, kaeni pale tumalize hawa ambao hisabu zao zimenyooka, za wakulia na wakushoto. Wale Allah akitaka atawasamehe waende peponi, akitaka atasema na nyinyi mtaenda motoni. Haya mwenyewe hajasema, ingawaje kwa mujibu wa siyaki ya aya na jitihada za wanawachuoni wanasema na wale huenda wakasamehewa wakaenda peponi. To the best of my knowledge, mimi nimefahamu hivyo, sijui kama na nyie mmefahamu nilivyojibu. Roho tatu, roho tatu sizijui. Roho najua ni inayowekwa kwenye mwili akawa kiumbe hai. Huyu mtu mwenye roho, mwili wenye roho ndio inakuwa nafsi, ambaye mwenyewe anajielewa nini anafanya, ana maamuzi yake, ana uhuru na khiari. Sasa atakufaje mwenyewe, namna ya kufa ndo anayoitayarisha kwenye maisha yake ya kila siku. Lakini akhera kuna nyumba mbili tu za kufikia. Hukubahatika kwenda peponi, utakuwa ni mtu wa motoni. Hakuna sehemu ya tatu. Hakuna roho zitakuwa zinatiritiri tu hazijawekwa pahala. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.